Tuko na mchambuzi Lilian Mukuru. Sasa vita ya usajili imekuwa kubwa. Saido Simba, Feitoto ndo huyo tena, mvutano hapa na pale. Hii inaweza ikawa inapelekea hivyo ugumu huu wa ligi kwenye mzunguko huu.
Cha kwanza huu ni mzunguko wa lala salama. Kila mmoja anatamani kujinyakulia point, kwa kila mmoja anaangalia ni wapi sehemu gani naweza kuboresha kikosi changu. Kwa swala la usajili hivi sasa ni out of the topic, yani kitu ambacho kila mmoja anatazama ni muingize nani au nifanye injection gani ambayo itakuja kunisaidia katika mzunguko wa pili. Kwa I believe itakuwa ni vita, ni vita mura, wanasema watani zangu wa Kuria. Kwa hiyo ni bado ni mapema sana, ila naamini kwamba hii vita usajili itaendelea kuwa kubwa sana. Tunaona Simba ameongeza mtu kama Saido Ntibazonkiza, tunafahamu ubora wake. Huu ni mchezaji ambaye licha kwamba ana uwezo wa kuasisi, mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga, anaijua ligi yetu, mchezaji ambaye ana experience kubwa sana. Ukizungumzia mchezaji ambaye mmoja mchezaji ambaye ana experience kubwa katika ligi yetu, ukimtoa Bigirimana wa Young Africans, lazima mtaje Saido Ntibazonkiza. Amecheza ligi mbalimbali kubwa, amecheza Ufaransa, kwa hiyo experience aliyokuwa nao na quality aliyokuwa nayo katika Young Africans, I believe ni usajili mzuri kwa Simba, ila bado naamini Simba wanazidi kuongeza watu katika namba moja, yani wachezaji wengi sana katika eneo moja. Kitu kikubwa ni kuona je, they need a striker. Simba kitu cha kwanza ambacho nakiona katika dirisha hili dogo, lazima ongeze mshambuliaji mmoja ambaye anaweza kuja kuongeza nguvu au kusaidiana na John Raphael Bocco pamoja na Kibu Dennis ambaye bado rhythm ya uchangamfu au rhythm ya mchezo bado hajaweza kucope nayo, na pia tumeona juzi Moses Phiri ametaka kuumia, kwa they have to kujua kabisa katika dirisha dogo, licha kama unaongeza watu wa mapika, yani wapishi wa mabao, lazima uongeze mtu ambaye anaweza kuwa convert hizi nafasi ambazo unazitengeneza kuwa mabao.
Pamoja na kwamba wana hao watu ambao hawana typical striker, lakini ndio timu inaongoza kwa ufungaji.
Yes.
Ni kama wana advantage kwenye hilo.
Na kurejesha msimu uliomalizika katika kikosi cha Manchester City cha Pep Guardiola, moja wa kocha ambaye mimi namkubali. Msimu uliomalizika Manchester City ndio alikuwa timu ambayo imefunga mabao mengi katika ligi kuu ya EPL. Ila Manchester City ndio timu ambayo ilikosa nafasi nyingi za wazi. Dirisha kubwa wakamleta, dirisha dogo, dirisha kubwa kumradhi, wakamleta Erling Haaland. Pep Guardiola aliulizwa, timu yako imefunga mabao mengi, kwa nini umeleta Erling Haaland? Akasema naongeza striker kwa sababu bado hatuzitumii zile nafasi ambazo tunazitengeneza kwa utimilifu zaidi. Timu yangu imetengeneza nafasi 200 ambazo ni za wazi. Tumefunga mabao 80 plus. Kwa 100 more than 100 chances zimeshindwa kuwa converted. Kwa lazima unapotaji kupata matokeo unahitaji ushindi wa magoli mengi. Kwa hiyo you can see kwamba yes, Simba amefunga mabao mengi, ila Simba ndio timu ambayo imepoteza nafasi nyingi za wazi ndani ya box. Kwa they need someone ambaye ni clinical finisher. Na kurejesha misimu miwili nyuma, Simba alikuwa na Meddie Kagere, one among the top striker. Alikuwepo John Raphael Bocco katika on form, alikuwepo mtu kama Chris Mugabe katika top form. Walifunga wale watu wachezaji watatu tu walifunga mabao takriban 40 plus. Kwa hiyo wanachokitaka Simba hivi sasa lazima waongeze mtu ambaye anaweza kuconvert zile nafasi kuwa mabao. Kuna mechi nyingi sana Simba wana drop points kwa sababu ya kushindwa kupata converter. Mechi ya Kagera Sugar wametengeneza nafasi ngapi za wazi inside the box ya Kagera Sugar, ila walikosa yule mtu ambaye anaweza kufanya mikimbio ya haraka na kuweza kutengeneza nafasi. With due respect kwa John Raphael Bocco alichokifanya, ila tunatambua kwamba mpira ni mchezo wa age. Kila siku zinavyozidi kwenda, John Raphael Bocco hawezi kuwa yule wa jana. He needs time kuweza kupumzisha mwili wake. Yani sio mchezaji ambaye kupumzisha mara kwa mara, unahitaji umpe muda intense, yani unampa intense, yani kwamba anacheza leo anapumzika mechi mbili anacheza ili kuendelea kukeep ule ubora wake au kuendelea kukeep energy yake aliyokuwa nayo.
Tukirejea kwenye, kabla hatujajua namna gani ambavyo Azam watanufaika na usajili wa Faisal Salum, tulitazame sakata lenyewe. Young Africans, Faisal Salum, kama kuna mvutano hivi, tukupe upande upi? Yanga, Faisal?
Mimi nitasimama na Fei.
Feitoto.
Unajua kwa nini nasema na Fei?
Mzigo, mtonyo.
Katika maisha kuna mwandishi mmoja wa vitabu alisema, aliandika kitabu kwamba money is not enough. Yaani pesa haitoshi.
Haijawahi kutosha.
Pesa haijawahi kutosha. Kwa hiyo alichokifanya Fei ni maslahi yake binafsi. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa ajabu sana. It's extraordinary cases. Naona mtu ana miaka 41 kama Zlatan Ibrahimovic anacheza mpira. Ni mchezo ambao mara nyingi sana kufikisha miaka 37, 38 ndio unafika katika hali ambayo tunasema declining stage. Unajua football ni sawa sana na product unavyoweka katika market. Kwamba tuna ile introduction stage.
Kama product, ukiwa na introduction stage kwamba mimi sasa namtambulisha mtu katika, natambulisha bidhaa au namtambulisha mchezaji katika ulimwengu wa soka. Kuna growth stage kwamba hapa sasa mchezaji anazidi kukua, kwamba he is growing, kwamba sasa anaweza akazungumzika. Alafu kuna ile mature stage. Mature stage maana yake yuko katika sehemu ambayo sasa yeye ni mwamba, he can stand on his own, anaweza akafanya makubwa. Alafu kuna declining stage kwamba inafika declining, maana yake mchezaji hana uwezo ule bora ambao yuko nao mwanzoni haupo tena. Inafika stage ndio pale ambapo tunasema kwamba amechoka, amechoka. What alichokiangalia Fei cha kwanza, lazima angalie mimi nina familia nyuma. Mchezo wa soka miguu yangu ndo kitendea kazi changu. Nimekaa Young Africans kwa takriban misimu mitano, minne kama sio mitano. Ameona kabisa kwamba mafanikio ashapata, amechukua ubingwa wa ligi kuu, amechukua ubingwa wa FA, amekuwa mmoja wa wachezaji muhimu katika kikosi cha Young Africans. Maslahi aliyokuwa anapata ni madogo. Kama ni kweli Feisal Salum mtoto alikuwa anapokea milioni 4, ni pesa ndogo sana kwa kiwango ambacho Fei amekionyesha. Tuanze hata msimu huu. Fei ameamua mechi takriban 3 kwa ubora wake. Mechi ya Azam FC anatoka katika benchi anafunga mabao mawili, timu inaondoka na alama 1. Mechi ya Tanzania Prison tumeona ubora wake alichokifanya. Mechi ya KMC Faisal Tom anatoka kwenye benchi anafunga goli moja ambayo inawapa magoli mawili kama sio moja inawapa Young Africans point 3. Kwa lazima ameona kabisa kwamba yes, nishaitumikia timu kwa kiwango kikubwa, hivi sasa acha nitafute pesa. Mimi waga nasemaga mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa ajabu. Unastaafu hata sifa kugombea urais katika nchi yetu ya Tanzania una miaka takriban 30, 35. Kwa acheni akatafute pesa kijana. Na mimi I stand with him kwa sababu yeye ni hiyo ni kazi yake, anahitaji pesa, ana watu ambao wanamtegemea. Kama kuna hela imeingia mezani, she acha akachukue, hata kama ni wewe hapo na ikiwa kuna kamshahara ka 700,000, naweka mic, unaweka pembeni, unaendelea na maisha mengine.
Ashakumsima tutafsiri kwamba Yanga walikuwa wanamuonea kama si kumdhulumu Feisal Salum.
Sio kama alikuwa anamuonea, ni mkataba. Siku zote tunasema kwamba unapoingia mkataba ndio pale ambapo tunasema wachezaji wetu wanahitaji watu ambao ni makini, ambao watasimama nao katika contracts. Unajua wachezaji wetu wamekuwa wakinyonywa sana kwenye mkataba kwa sababu wanaamini kwamba kusimama wenyewe wanaamini wanaweza. Ndipo pale ambapo timu wamekuwa wakiwadanganya na mamilioni kwamba kuna milioni 50 ya signing fee afu mshahara milioni 2. Akiona ile milioni 50 anahisi kama ni bonge moja la dude. Kwa they need people ambao wanaweza wakawasaidia kwa asilimia kubwa sana kuendeleza au kujua kwamba thamani yao iko vipi. Young Africans walikuwa hawamnyonyi, waliingia contract na yeye mwenyewe akamwaga mwino katika koti jeupe, kwa kiti cheupe pale kwenye kochi jeupe akamwaga wino. Kwa mimi sijaona sehemu Young Africans walipokuwa wanamnyonya. Kitu kikubwa ni kwamba hii iwe fundisho kwa wachezaji wetu wazawa. Unajua kinasikitisha sana Fei kujua kwamba analipa mshahara mdogo kuliko wachezaji ambao wanachokifanya uwanjani kidogo kuliko compare to yeye. Huyu ni mchezaji ambaye amekuwa na kiwango kikubwa sana Young Africans. Kwa kwangu mimi namtakia kila la heri, mfuko utune kwa sababu ana familia yule jamani. Kwa acheni akasichukue hizo hela na mambo mengine aendelee. Cha msingi ni kuendelea kumwombea mema kwa maslahi makubwa ya taifa letu, kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye ni wa national team, amekuwa na kiwango bora, bado tunamhitaji katika timu ya taifa ya Tanzania na timu ya taifa ya Zanzibar.
Direct unamweka kwenye first 11 squad ya Azam Football Club.
Ni mmoja tu anampisha afu anaingia. Sijaona timu yoyote ambao, yani kwa Tanzania hii hakuna timu ambao Feisal Salum aanze kikosi cha kwanza.
Yaani utaamua wewe upumzike aingie Fei au Fei aingie wewe upumzike.
Yani lazima apumzike mmoja. Yani kwamba tunasema kwamba anasemaga Mandonga, nikipigwa kama nimepigwa, nikipiga kama nimepigwa. Kwa yani it's obvious kwamba kuna jamaa mmoja pale Azam atapisha kidogo afu ataingia katika first 11.
Hana namna, analazimika.
Lazima aingie Fei.